Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi uweze kubonyeza maandishi mekundu chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Ni ile moja kubwa ambayo inazidi kutrend kwa zile zote habari ambazo zinazidi kutrend katika ukanda huu hapa hivyo kaskazini. Naitwa African Ruben, lakini unaweza kaniita pia Kenny the Conscious, the king of social network, social media, as well as pia the super DJ ambaye anazidi kufanya mambo mengi sana, na wewe vile vile unazidi pia kunisikiza, si ndivyo? Bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Nikaona ya kwamba haiwezi kuwa case wala haiwezi kuwa den kama tukiweza kushiriki kwa pamoja basi, na vile vile uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinazidi kuhappen. Mimi najiuliza kitu kimoja kwamba msanii anajua kutoa nyimbo yake fulani hivi kali sana, alafu mwisho wa siku ile nyimbo inakuja kuwa ni jisongi fulani hivi kama la taifa, simply because tu ya kwamba ukipita kila kona unakuta kama watu wanaiimba sana hivi, na vile vile ni nyimbo ambayo inazidi kutrend kwa jinsi tu ambavyo ina mapokezi fulani makubwa sana. Ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma ya Kanyaga, ni ngoma ambayo hakuna mtu ambaye alitarajia kama itakuja katika staili ile pale hivi, kwa sababu within masaa 13 ilikuwa na viewers takriban milioni 1 katika ukurasa wa YouTube, I mean, yeah. So kama watu hivyo walikubali sana ile ngoma, na kila sehemu ukipita hivi kama unasikia inaimbwa. Lakini hata maudhui ya ile nyimbo ni maudhui fulani hivi ambayo yameongelea mambo mengi sana. Tumesikia kwamba kanyaga sijui ma ex, kanyaga mawifi, kanyaga ni wale watu ambao hawana maana yote katika maisha yako, inabidi basi uweze kuwakanyaga. Vile vile pia kuna wale king wa michambo katika ukurasa wa Instagram ambao kazi yao ni kama ni kuchamba chamba fulani hivi, alafu mwisho wa siku kama wanakuwa hawana bando hivi, kuwapigia bebes kuambia kwamba wanaomba waunganishwe na kifurushi cha Instagram ili waweze kuja kuchamba hivi vitu vingine kama hivyo. Design kama Diamond yeye alikanyaga hivi. So imekuwa ni kitu fulani kikubwa sana, lakini liko jambo limetokea ni kwamba nikaangalia mara mbili mbili nikaona kwamba kama aliendi jinsi ambavyo ilivyokuwa, kama ni kanyaga fulani, mwisho wa siku ile aliimba kanyaga naye amekanyagwa, ikiwa inamaanisha kwamba Diamond Platnumz ambaye ameimba kanyaga naye amekanyagwa katika namna moja ama nyingine kwa hichi ambacho kimetokea, si ndivyo? So officially ni moja kati ya ex wake Diamond Platnumz. Alishawahi kuwa na mapenzi kipindi fulani hivi na Diamond, lakini wakaja kuachana. Baada ya Diamond kuachia ngoma fulani hivi kubwa sana, officially kama akaweza kujitokeza hivi katika ukurasa wa kijamii na vile vile kuweza kupost kama picha hivi, alafu mwisho wa siku akaandika pale chini, kanyaga watu wote wenye vibamia. Nikisema vibamia namaanisha kwamba unaelewa ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Wale wenye viba alafu mia, vitu fulani hivi ambavyo havikidhi, au sio? So mwisho wa siku bana, ikawa ndo kama hivyo. Amesema hivyo na alikupo tayari ni ex wake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama alikuwa anamponda hivi katika namna moja ama nyingine, ndio kitu ambacho pia kimeweza kuhappen. Lakini vile vile bana, nikaona ya kwamba yanaweza ka happen mambo mengi, hasa pale tu ambapo kinatokea kitu kizuri kama hichi hapa hivi. Lakini mimi niseme tu ya kwamba in reality ile ngoma fulani hivi ni ngoma ambayo ni nzuri sana, ngoma kali sana. Nimeweza kuangalia ile video, lakini kwa mashabiki nao kama wanatoa komenti nyingi sana ambazo zinahusiana na ile ngoma. Tunajua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana John Joseph Pombe Magufuli alipiga marufuku matumizi ya mifuko ya Marlboro. I mean mifuko ya rambo, mifuko ya plastic. Lakini katika video ile pale hivi ya Kanyaga tumeweza kuona bana mifuko kama ya plastic hivi imeweza kutumika, watu kama wanacheza wameshika mifuko ya plastic. So kama toka najiuliza maswali mengi sana ya kwamba alitoa ngoma ya Nyegezi kwa sababu ya kutumia ile neno la nyege alafu zile la mwanzo pale kama alikuwa halipo kimaadili, ile ngoma basi ikaweza kufungiwa kabisa na BASATA. Hii hapa tena ya pili, ametoa ngoma fulani hivi kali katika kichupa, ameweza kushirikisha kitu ambacho kinapigwa marufuku kama anakifanyia promotion. Kama shabiki hivyo akawa anaongea sana, wakuitwa Kalma Story, kama alisema hivi kwamba bado ngoma tunaitamani sana kuweza kuisikiliza almost this week yote mpaka ifike mwisho, lakini mwisho wa siku kama jamaa anakuja kutuangusha hivi inakuwa iko poa sana. Lakini kwa mtazamo wangu sasa mimi kama Kenny the Conscious, naona kama hii kitu hivi haijakaa poa sana hivi, lakini kwa upande wa pili pia inaweza ikawa pia imekaa poa kwa sababu ile nyimbo inaitwa Kanyaga. Labda katika kutumia zile Marlboro katika ile video alikuwa anamaanisha tunakanyaga zile Marlboro, yani tunazipotezea.
Mi kama ndo mawazo yangu hivi, ndo mwisho wa kuwaza kwangu na ndo mwisho wa akili zangu pia. Usicheke sana, hebu drop comment yako hapo chini, alafu pia uweze kuniambia kwamba unawaza nini kuhusiana na ile hapa hivi. Vile vile usisahau kulike, lakini utakuwa umetisha zaidi kama ukisubscribe, kwa sababu chini ya video kwako hiyo batani nyekundu hapo iliandikwa subscribe unaibofya mara moja, ndio the data kupa kengele. Kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja tena wa.